Gani? Moja ya mchezo lazima kutoa sare, kushinda au kufungwa. Tumetoa sare na Azam. Azam ni timu kubwa, imefanya usajili, wana kocha mzuri Ibenge ni kocha ambaye barani Afrika anasumbua, ana renki nzuri. Umeelewa? Maana yake ninachohitaji kusema kama rais wa heshima wilayani Kilindi, mashabiki wa Simba tukiondoka nyumbani tuondoke na moyo mmoja, tushukuru kwa matokeo yaliyotokea, lakini kikubwa ninachohitaji kusisitiza katika mpira wetu wa Tanzania tutaushusha sisi wenyewe kwa kutokana na mambo madogo madogo ambayo tunaweza tukayafanya. Kama yapi? Unajua, tunakuja cha kwanza tunaongopewa kila siku, vitu havitekelezwi. Cha kwanza VAR, mwaka huu tuliambiwa msimu huu tunaanza na VAR, lakini VAR sasa hivi tunaambiwa sijui watu wameenda kusomea sijui nini, mambo ya video tu mtu anaenda kusomea. Acha hivyo tu peke yake. Simba leo anadiriki kuwalipia mashabiki wa Azam kiingilio kweli? Tubadilike, ujue, umeelewa?
Kwa kumaanisha nini?
Na maanisha vipi? Azam wamechukua mpaka watoto wadogo wanaosoma chekechea, hawana mamlaka kutafuta pesa sehemu yoyote, yani uwezo kwenda kutafuta pesa hawana, wanakuja wanajazwa. Vigezo hivyo wametumia vipi? Simba wafanyie 15,000 zile 5,000 zikichanganywa unaweza kupata hela mtu mmoja, umeelewa? Maana yake Azam wametumia mbinu ambayo sisi tuwalipie wao kupitia uwanja wao. Umeelewa? Mpira upo hivyo. Na ndio maana hata msemaji wangu aliongea mpira wa Tanzania, na ndio kwanza tunaweka rekodi toka tuzaliwe mzunguko ikawa 15,000. Umeelewa? Maana yake Watanzania wao wanaliona. Kuna watu wengine wanabeza mpira starehe, lakini hakuna hivyo. Kuna watu wanahitaji kuja kuangalia mpira lakini wameshindwa kuja kuangalia kwa sababu gani? Kiingilio kimepandishwa bei, wanaleta watoto wadogo ambao wanapaswa wasome, wanakuja kuwafundisha nini? Japokuwa mpira nao ni nini? Ni ajira, umeelewa? Lakini sio unaenda kuchukua vitoto vidogo kwao. Kwa mfano sasa nachukua mimi niwaambie kitu kimoja, Azam atakuja kushtakiwa siku moja, mimi nakupa, kwa sababu kuna watoto watakuja kupotea, wazazi wao watakuja kuwatafuta. Mimi nakwambia hichi kitu, nakwambia kabisa mwana, Azam atakuja kukamatwa na kufunguliwa kesi, watoto watakuja kutekwa. Sasa hivi kuna masuala mtu akimkushika bega tu umepotea. Umeelewa? Watoto wa watu wanaoangalia uangalizi, watu waambie Azam watoto wanawalinda kweli. Umeelewa? Mimi kama mzee wa ungo naangalia mimi na watoto, je, mimi ni baba.
Mzee wa Ungo, zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Dakika 90, dakika 90 zimeisha vizuri, tumenyimwa penalti zetu mbili, umeelewa? Na dakika 90 zimeonyesha mpira mzuri, Azam wamecheza, Simba wamecheza, umeelewa? Mimi kikubwa kama rais wa Kilindi siwezi kubeza mpira. Ni matokeo matatu, ni kushinda, kufungwa, kutoa draw. Mechi imetoka draw, Azam wanafurahi, Simba sisi tunafurahi kwa pointi moja, lakini nataka tuambie mahasimu wetu lazima kombe sisi tuchukue mwaka huu, sio hiari, lazima. Mpaka sasa hivi distance ya pointi tukienda kushinda mechi yetu ya kiporo cha TRA ni pointi 3. Maana yake tarehe mwezi wa 5 tarehe 3 lazima nikutane naye. Kama walikuwa wanamuogopa Alibase Gwe, kama walikuwa wanamuogopa Aura, kama walikuwa wanamuogopa Luemba Papa kutoka Kongo, umeelewa? Basi tarehe 3 mwezi wa 5 Yanga anakufa pale Benjamin Mkapa. Swali tupeka Zanzibar, sisi tunaenda kwa Mkapa, Lupaso atoke mtu anaenda kuitumia sisi.
Yes. Leo nini kimewanyima ushindi katika uwanja wa Chamazi?
Mama yangu.